Taji la FIFA.
Umeanza wewe sasa hivi. Tuanze huku, mpaka sija kaanza bwana Andambwile yuko wapi?
Ah, sasa
Sawa.
Bana kama Zari vile tumekutana na wewe hapa leo.
Ah, sahihi kabisa. Fanya jambo zuri ndugu yangu, na haya ni maeneo yangu ya kuja kufanya shopping ndugu yangu. Hapa GSM Plaza ambayo zamani ilikuwa inaitwa Mkuki House. Unajua zamani ilikuwa natoka Kigamboni naenda Mikocheni GSM Home kule kufanya shopping ya ndani. Nataka kubadilisha makochi, nataka kubadilisha kitanda, naenda GSM Home kule Mikocheni. Lakini sasa hivi limeongezwa duka hili la GSM Home hapa GSM Plaza. Zamani sasa mtu iko wapi? Ni Mkuki House zamani, sasa hivi ndo GSM Plaza. Yaani ukiwa unatoka Keko, kikunja kulia kwa watu ambao wamekulia Keko hapa Magurumbasi, Keko sijui vipi hapo, kikunja tu kulia hapa, lilokuwa jengo zuri zaidi kuliko yote Keko ndio GSM Plaza. Ukitoka Kariakoo mataa ya Kamata hapo hayo, unakunja mkono wa kushoto, jengo la kwanza zuri ndio GSM Plaza, ndio ambako nimekuja kufanya shopping kidogo ya ndani, badilishe viti, sababu sina mpango wa kuoa tena. Kwa hiyo nataka vile vitu vya zamani vitoe vyote, niangalie nuksi nilikuwa mimi au yale makochi ya zamani. Kwa hiyo naweka vitu vipya. Naweka vitu vipya. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kaka, kila kitu.
mpaka kitanda.
Unajua wanawake nao wakija kwenye nyumba wanauliza hii shuka la nani?
Hichi ndo kile.
Hivi ushagundua wewe Isaya Dede, wanawake huwa wanakuwa na wivu sana na vitu vyao kuliko walivyovikuta.
Sahihi.
Inawezekana mwanamke akununulia t-shirt ya kawaida tu, wewe ukawa unayo nzuri zaidi, ila yeye akaipenda ile ya kawaida na akawa anakusisitiza unapendeza sana. Kwa hiyo kuepusha hayo, unaweka vitu vipya vyote. Kwa hiyo nimekuja hapa GSM Home leo, nimeshachukua sofa na vitanda. Weekend inshallah tena kuangalia vyombo vya hapa pia, maana vipo hapo ndani hapa. Masufuria sijui nini jikoni jikoni kule nini, vyote viko hapa. Kwa hiyo ukitaka nyumba yako ipendeze kama ambavyo yangu inakwenda kupendeza, sehemu ni moja tu, GSM Home.
Watu huwa wanaogopa ogopa bei.
Bei ni sawa na bure, kwa sababu sasa hivi tena kipindi hiki ndio kipindi chenyewe hichi. Kuna ofa hapa ya Black Friday ndugu yangu, ni 80%, yani kuna punguzo la hadi 80%.
Eh?
80%. Pengine kwa Kiswahili haelewi. 80% discount iko hapa kwenye hii Black Friday. Sasa ni vyema niko bango, umeona mpaka tarehe 30 Novemba, yani uwai kutoka leo ambako unaniona hapa nimekuja mimi kuwai, na wewe wai mpaka tarehe 30. Kuna ofa hii ya Black Friday. Sasa mtu akasikia Black Friday akajua ni Ijumaa tu. Hiyo Friday tumeweka, lakini ni ofa kutoka leo mpaka tarehe, maana leo si Jumatano, kesho Alhamisi inshallah. Ukija hapa unakutana na hii ofa 80%.
Kwa hiyo pengine
Yaani kitu ambacho kilikuwa kinauzwa shilingi 100, ukipata discount ya 80% unanunua kwa shilingi 20.
inawezekana kwa
Sio, mnaelewa vizuri? Okay, 100 mbali. Kitu hiyo kinauzwa milioni 1, ukipata 80% discount unakinunua kwa 200,000.
maana yake hapa sio kuja kuchukua tena, ni kuja kuzoa.
Nikuja kuzoa, ndio maana mimi nimetegea hapa, nimekuja nimechukua vitanda na makochi, weekend nafuata tena vitu vingine vya jikoni kule, sio masahani, sio vijiko manini, na kuja kuzoa hapa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia pia na Watanzania, tuwaini hapa GSM Home. Na maduka sasa hivi yako mawili, Mikocheni na hapa GSM Plaza. Zamani Mkuki House. Tuwaini hapa tuje tuzoe vitu. Black Friday offer hii isije ikakupita ukaje baadaye hapa ukaanza kubunga macho hapa. Why? 80% discount hapa. Upo wewe dada, malaika sijui. Jina lako liendae na vitu.
Eh.
Unakuwa malaika afu una request.
Eh.
Kwa niko hapa kwenye kufanya
Bwana nani?
Kamwe una washauri nini?
nani?
Manake watu wengine, labda mtu mwingine anafikiria kwenda kununua sehemu nyingine, unawashauri nini sasa hapo? Manake wewe ushajanjaruka na ushakuja kujipatia vitu vyako.
Kwanza kwa vijana ambao ni wahuni kama wewe, ambao hamjaoa, unataka kubisha?
Hapana.
Kujipenda ni kupenda mahala unapolala. Yaani kijana wa kisasa anatakiwa kurudi nyumbani kwako pavutie. Chumba kiwe kete ya kwanza kabla hujazungumza. Hapo wenye D mbili utakuwa umeshanielewa.
Mapema.
Yaani ukijiona wewe ni mzito kwenye kumsemesha mwanamke, njoo GSM Home, pendezesha geto lako alafu mkaribishe nyumbani. Mengine yatajiongeza tu yenyewe. Kwa hiyo cha kwanza ni hiko.
Ukiwa kijana, maana usubiri mpaka umeoa, kijana geto lako njoo hapa, ukiwahi ofa hii ya 80% hii discount, maana yake unaweza kununua dressing table hapa, unaweza kununua kabati hapa, unaweza kununua masofa yako hapa. Zile meza zile ambazo mnakaaga vijana ni meza maalum za kula, mnaweka miguu kwenye mageto yenu, si ndio? Mnaweka miguu pale, unaangalia mpira. Zile meza pia hapa zipo. Wazungu wanasema ni kama coffee table hivi, ambayo huyu sasa anafanya meza kuwekea miguu. Zilitengenezwa kuwa coffee table. Wewe unanunua unaweka miguu za kunyoshea miguu, wewe una shida nyingi sana.
Bana, kuna karatiba kale ka tizi mlikatoa, vipi kanaendelea?
Sawa Dede. Katiba ka?
Mazoezi, kuendelea na mazoezi sababu
Mazoezi leo tunaanza mazoezi leo na tunayafanya pale KMC Complex saa 10 kamili jioni. Tumie pia fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari, mazoezi ya leo hamjaalikwa, msije. Maana sasa nimeongea hapa tukashangaa tumekutana pale getini. Hii ni ya kwetu wenyewe Yanga, hamjaalikwa. Tunaanza mazoezi leo, sisi na nyie tutakutana Zanzibar kwa sababu timu itaondoka tarehe specific nitakuja kuwatajia. Tusubiri kwanza tuangalie angalie mambo yetu yakae vizuri, alafu tutakutana Zanzibar pale, tutaweza kutembelea mazoezi siku fulani hivi, alafu tutapiga story nyingine. Kwa mazoezi bana yanaanza leo kwa wachezaji wote ambao hawajasafiri kwenda kwenye timu za taifa, akiwemo Azizi Andabwile. Wote wapo leo kwenda kutrain.
Mwamba Lasa.
Mwamba Lasa.
swala lake limekaje?
Vipi jambo lake?
Likoje kwani?
Tumeona huko bwana anasema kwamba ana madai uongozi wake. Anaidai Yanga.
Azizi eh? Ni taarifa tu ambayo ilitokea mtandaoni na ikaendelea mtandaoni jana usiku. Na jana usiku ule ule Azizi alinitumia message. Maana anapenda kuniita mzee wa hujuma. Bwana, hili jambo nilisemee. Nikamwambia bwana, hao ni mambo tu ya mitandaoni hayo, usijishughulishe sana. Wewe focus na mpira, achana nayo. Hayo tuachie sisi, tutaweza kuyajibia. Na mimi nikajua ni mambo tu ya kimtandao kiukweli. Lakini asubuhi leo umekuwa mjadala kwenye vyombo vya habari, kwenye redio mbalimbali. Umekuwa mjadala mkubwa na watu wameujadili. Sasa kilichokwenda mbali zaidi, wakapigiwa simu pia watu wengine ambao wamejitambulisha kama ni wasimamizi wa Azizi na wakathibitisha kwamba Azizi anadai. Na Azizi mwenyewe mara ya pili hakusubiri ushauri wangu. Nimeona tu mwenyewe, nimekutana na posti yake mtandaoni. Kapandisha akikanusha kwamba hadai chochote kwenye klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Sasa pale nikajiuliza, sababu jana nilihisi tu ni mambo ya kimtandao, lakini asubuhi ya leo na mjadala ulipokuwa mkubwa na nini na mtu tena akatokeza akaja kuongea, nikahisi hili jambo halijafanyika kwa bahati mbaya. Labda kuna mtu alikuwa na dhamira yake, na huyu kijana aliandika hii story, mkifuatilia vizuri, juzi alikutana na mzee fulani hivi, akaposti mwenyewe yule kijana kwamba wamesameheana, sijui alikoseana nini na yule mzee, kwamba tumesameheana, huyu mzee sasa hivi ni laini yangu. Sasa tukawa tunajiuliza katika hiyo line labda ameanza kufanya majukumu yake yule kijana. Lakini Azizi mwenyewe amezungumza kwamba haidai klabu ya Yanga. Na nitumie fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi hatutakiwi kubanwa kwenye kufanya kazi zetu. Maana kuna uhuru wa vyombo vya habari. Tunatakiwa tuwe huru kufanya kazi zetu. Lakini kazi zetu zina misingi yake, zina miiko yake, zina taratibu zake za kufanya. Sio kwa sababu tu tuwe huru basi ndio uhuru wa manyani. Ni uhuru ambao kitaaluma umeelekezwa. Zamani wakati mimi naanza kazi mwaka 2013, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa Morokidis.
Morokidis.
Naenda Polisi B.
Unajidanganya kwamba utakuja kuwa Neymar. Sawa. 2013 wakati mimi naanza kazi, tulikuwa tunakwenda newsroom. Unapata tip ya habari. Alafu mhariri wangu Hassan Bumbuli, Jimmy Chika, mzee wangu Malima, wanakwambia hiyo tip sio habari. Yaani ukisikia Isaya Dede kaoa, hiyo ni tip, sio habari kamili. Unatakiwa kutokea pale sasa uifuatilie hiyo habari, na kuifuatilia maana yake ni kubalance kwenye habari uweze kujiridhisha. Kwa unatoka pale tunatuma DRFA, tunatuma TFF, ndio anaenda habari maelezo, unakwenda kukusanya taarifa zako, unazibalance, unarudi, ndio jioni taarifa inaandikwa.
Hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hivi nafikiri kwenye hizi zama za digital hizi tumesahau baadhi ya misingi ya uandishi wa habari. Kuwa na tips si jambo baya, lakini fuatilia, alafu miiko ikoje? Kwa mfano, kanuni ya 57 inayoongoza ligi yetu inasema hivi, wachezaji wote namba moja wanatakiwa wawatambulishe wasimamizi wao kwa vilabu. Namba mbili, wasimamizi hao wanatakiwa na leseni inayotambulika na FIFA ya kuwa wasimamizi wa wachezaji. Kwa maana yake kama kanuni ndio mwongozo wa namna hiyo, we mwandishi ukenda kumuhoji msimamizi wa mchezaji, kinachokuongoza ni nini?
Kanuni pia.
Ni kanuni kwamba huyu mtu ninayemfanyia mahojiano haya anatambulika, ni mtu ambaye amebeba sifa za mimi kumhoji, ni credible source nikimpata. Sasa mtu hana leseni, msimamizi, maana yake tayari mtu huyu kikanuni hana haki ya kumzungumzia huyu mtu. Wewe ukimhoji sasa na unafahamu kuna kanuni inayoelekeza, wewe tunakutazama sisi kwa macho tofauti tofauti. Ndio kilichotokea. Kitendo cha Azizi kusema kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga na hadai chochote mambo yake mkataba, indirect amemkataa na yule bwana mliokuwa mnamuhoji, sio anaitwa nani? Kamkataa indirect, ndio maana yake. Kitendo cha kusema kwamba mimi sidai, kamkataa. Ikatengenezwa ajenda kwamba tumeongea pia na TFF, wamethibitisha kesi ipo. Mimi nimemsikiliza vizuri mzee wangu Wambura asubuhi kaongea. Kasema kesho kamati nakutana, kama hilo shauri lipo tutaona. Mimi sijaona. Kesho kamati ile ya sheria sio na haki inakutana. Haimaanishi inakutana kujadili jambo la Azizi, inakutana kwa sababu mambo yako mengi ya kujadiliwa. Hakuna aliyethibitisha kwamba kesi hii ya Azizi ipo, na ingekuwa kinyume na miiko ya uongozi pale.
Kwa majina naitwa Matendo Dilunga, ni store supervisor katika maduka yetu ya GSM Home. Leo ni siku adhimu na ni siku nzuri kwetu kama GSM Home, maana tumekuja na punguzo kubwa linalofahamika kama Black Friday. Ni punguzo linaloenda zaidi ya 80% kwenye maduka yetu, hasa duka letu la Mikocheni, lakini pia kwa wakazi wa Mbagala, Gongo la Mboto, Kigamboni, tumewasogezea huduma hii karibu. Tumefungua duka jipya liko pale GSM Plaza, ambapo mwanzoni ilikuwa inafahamika kama Mkuki House. So karibuni sana Watanzania, tuna bidhaa nzuri ambazo ziko kwenye punguzo kubwa la zaidi ya 80%. Tunajua Tanzania kuna wauzaji wengi sana wa furniture, lakini sio furniture zenye ubora. GSM Home tunafahamika kwa kuuza furniture nzuri na zenye ubora kwa ajili ya maofisi, kwa ajili ya majumbani. Karibuni GSM Home Mikocheni na GSM Plaza ambayo mwanzoni ilikuwa kama Mkuki House. Asante.
Bidhaa ambazo zipo kwenye Black Friday ni baadhi ama zote ambazo zinapatikana
Bidhaa ni zote, bidhaa zetu zote kwenye maduka yetu niliyoyataja Mikocheni pamoja na GSM Plaza, zote ziko kwenye punguzo la zaidi ya 80%. Ni wewe Mtanzania kukimbilia kwenye maduka yetu ujipatie bidhaa bora kama ambavyo nimezungumza mara ya kwanza.
na vinavyopatikana ni
Kwa upande wa furniture tuna masofa, tuna coffee table, tuna TV stand, tuna console, tuna dining table. Hiyo ni kwa ajili ya majumbani, lakini kwa ofisi tunazo executive table, tunazo conference table, tunazo workstation. Ni kila kitu kipo, yani ni wewe tu kufika na kujipatia kile ambacho unakihitaji.
vipi? Kwenye upande wa ushauri, kuna mtu anaweza akaja, kuna vitu anajiuliza A au B, mnawapatia wateja ushauri ili kupata kitu kilicho bora?
Bila shaka GSM ni kampuni kubwa, na utakapokuja hapa ukihitaji msaada wa aina yoyote kutoka kwetu, kwa maana labda una nyumba yako haijakamilika, ni nyumba iko tupu, unahitaji finishing, tunafanya. Tunashauri nini uweke wapi, nini ufanye nini ili nyumba yako ipendeze ama ofisi yako ikae vizuri. Kwa hiyo ni kuondoe hofu kabisa Mtanzania, wewe fika na fedha yako, yaliyobaki GSM Home tutakusaidia, kila kitu kitakwenda kama ambavyo kimekusudiwa.